Asikudanganye mtu. Utamjuaje mwanaume halisi wa kweli na anayekupenda? Siku moja nimetoka kufanya semina, akaja mtu mmoja akaniuliza, alikuwa mwanadada, akaniuliza, hivi mwalimu, nitamjuaje mwanaume wa kweli halisi na anayenipenda? Yaani nitamjuaje? Nikamwambia kuna mambo matano tu ya kuyatazama, na jambo la kwanza, anatenga muda kwa ajili yako. Kama anatenga muda kwa ajili yako, ni ishara namba moja kwamba huyu mtu anakupenda. Lakini pili, anakushirikisha mipango yake ya baadaye, na sio kukushirikisha tu, na anakuweka ndani ya hayo malengo au hiyo mipango ya baadaye. Lakini tatu, anakutambulisha kwa watu wake wa muhimu. Hapa nawazungumzia wazazi au watu waliochukua sehemu kubwa ya malezi yake na sio marafiki. Na nne, anakuonesha uaminifu na heshima, yaani anakuheshimu mkiwa wawili faragha. Vilevile anakuheshimu mbele ya watu wengine. Hii ni ishara tosha kwamba anakupenda, hakufichi vitu, hafichi simu wala haweki vikwazo vya aina yoyote. Na tano, maneno yake pamoja na vitendo vyake vinalingana, kwa sababu mwanaume wa kweli halisi na anayekupenda sio maneno matupu, ni hayo maneno mazuri anayokuambia na unayoyasikiliza, lakini yanaendana sawasawa na vitendo vyake anavyovifanya. Hapo ndipo tunafunga kwamba huyu mwanaume anaonyesha dalili nzuri, anaonyesha kukupenda, anaonyesha kukuthamini na kukujali, na ni mwanaume mwenye malengo na wewe, kwa sababu baadhi ya hayo mambo makubwa nimekuonesha sasa yako wazi na yanaonekana kwa macho ya nyama kutoka kwake. Tofauti na hivyo, tilia mashaka.